Ndipo alipogongana uso kwa uso na hiyo lori. Vifo vyao papo hapo wote, yani hao watu watatu, yani huyu dereva niliyemtaja alikuwa na jamaa zake wawili ili wamsindikize kwa sababu safari ilikuwa ya usiku. Kwa hiyo waliofariki ni huyo dereva na hao rafiki zake wawili na huyo mama na watoto wake wanne. Kwa jumla ni watu 8 wamefariki dunia.
Ni kamanda wa polisi mkoa wa Kagera William Mwampaghale akielezea tukio la ajali ya magari lililotokea katika wilaya ya Biharamulo iliyopo mkoani Kagera na kusababisha vifo vya watu 8 huku watano wakiwa wa familia moja.
Ila tuna tukio moja ya ajali ya magari mawili kugongana na kusababisha vifo vya watu 8. Ajali hiyo imetokea usiku wa tarehe 11, yani saa 7 usiku tarehe 11, ambapo lori namba RAF 129W ikiwa na trela lake lenye namba RL 4367 aina ya Mercedes Benz lililokuwa likiendeshwa na Vincent Gakuba. Huyu ana miaka 52, ni Mnyarwanda na anaishi huko Rwanda, wanaita East Province. Gari hilo lilikuwa linaelekea Dar es Salaam likitokea Rusumo kuelekea Dar es Salaam, ambapo liligongana uso kwa uso na gari jingine lenye namba T 626 DRX aina ya Toyota Succeed ambalo lilikuwa linaendeshwa na Nyawenda Bihela au maarufu kama Bisalo. Huyu ana miaka 25, Muha, ni Mkristo na mkazi wa kijiji cha Kikomakata. Alikuwa anatokea sasa huko kwenye kijiji hicho cha Kikomakata akimchukua abiria ambaye ni mama na watoto wake wanne ili kumpeleka Benako. Akiwa njiani maeneo ya kijiji hicho cha Kikomakata akitokea Nyamalagala wilaya ya Biharamulo akielekea huko Ngara nilikosema Benako, ndipo alipogongana uso kwa uso na hiyo lori na kusababisha vifo vyao papo hapo wote. Yani hao watu watatu, yani huyu dereva niliyemtaja alikuwa na jamaa zake wawili ili wamsindikize kwa sababu safari ilikuwa ya usiku. Akawa ameichukua hiyo familia ili aipeleke Benako. Kwa hiyo uchunguzi wetu umebaini kwamba chanzo cha ajali ni uzembe wa huyu dereva wa Mercedes Benz ambaye aliendesha upande wa kulia mwa barabara, bila kujali watumiaji wengine. Kwa hiyo ikasababisha agongane uso kwa uso na hilo lori. Nikiwataja kwa majina watu waliofariki, ni wa kwanza ni huyo Nyawenda Bihela au Bisalo ambaye nimesema na miaka 35, ambaye ndio mmiliki na alikuwa dereva wa hiyo gari. Lakini wa pili ni Jessica Leonard au kwa jina maarufu wanamuita Ntuhimula, ana miaka 45. Huyu ni Muha, ni Mkristo na ni mkazi wa Nyamalagala. Margaret ambaye ni mtoto wake maarufu Margaret Sekanabo ambaye ni maarufu kama Kimuna, huyu ana miaka 14, ni Muha, naye ni mkazi wa hapo hapo wa Nyamalagala. Lakini pia ana mtoto mwingine alikuwa anaitwa Zablon Sekanabo, huyu alikuwa na miaka 6 ambaye naye alifariki. Alikuwa na mtoto mwingine ambaye anaitwa Vesina Sekanabo, huyu ana miaka 8, naye ni mkazi wa kijiji hicho hicho. Michael Charles maarufu kama Lunyilua ana miaka 25, huyu ni Msukuma. Lakini na mwingine anaitwa Majaliwa Kanundo maarufu kama Maige, huyu ana miaka 32, ni Msukuma na mkazi wa hicho kijiji. Kama nilivyowaambia, hawa watu watatu, yani huyu dereva na wenzake hao wawili, aliwaomba wenzake ili wamsindikize kwamba safari ni ya usiku, nimekodiwa. Kwa hiyo alikuwa wanamsindikiza. Kwa hiyo waliofariki ni huyo dereva na hao rafiki zake wawili na huyo mama na watoto wake wanne. Kwa jumla ni watu 8 wamefariki dunia. Dereva wa lori kwa usiku ule huo majira saa 7 alitutoroka. Alifanikiwa kututoroka, lakini tuliweka mitego yetu sehemu mbalimbali.
Na ilipofika saa 4 asubuhi tulifanikiwa kumkamata akiwa mpakani anataka kuvuka sasa kuelekea kwao Rwanda. Kwa hiyo tulimkamata saa 4 na sasa hivi tunaendelea kumshikilia kwa ajili ya kujibu tuhuma zake. Kwa mfano, niwape mfano wa tukio hili. Nimewaambia dereva alikuwa anaendesha kulia, ni illusion, mara nyingine tunaita illusion, yani ile kumbukumbu, kwa sababu kule kwao wanaendesha kulia. Kwa hiyo inawezekana alipovuka pale, na huwa wanamuorient pale mpakani kwamba hapa sasa unaingia Tanzania, wanaendesha kushoto, wanamwambia. Lakini bado akili kamtuma kaendesha kulia na kasababisha hilo. Kwa hiyo lazima barabarani tuwe makini ili kuweza kulinda maisha na mali za watu wengine.